Mungu akubariki sana sana sana. Ni siku nyingine tunakutana, tunaendelea kufundishana na kuelimishana. Wote ni watoto wa Kristo katika kulijenga kanisa. Mungu akubariki sana sana. Leo tunajifunza kitabu cha Yohana 15 mstari wa 2. Kichwa cha ujumbe kinasema Mkristo alivyowekewa mbegu ya kuzaa. Kichwa cha neno kinasema Mkristo alivyowekewa mbegu ya kuzaa ndani yake. Mungu akubariki sana. Tuangalie maandiko. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 2. Sura ya 15 mstari wa 2 nasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu. Sasa hebu tuangalie hili neno ambalo Yesu alikuwa anawaambia watu wa wanafunzi wake. Hebu tulilete kwa sasa hivi, sisi ndio wanafunzi wa Yesu. Yesu anatuambia tangia uokoke, tangia upokee Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wako, ni umezaa nini cha kumuonyesha Mungu kwamba Bwana, uliponipa mbegu niliotesha ikazaa sehemu fulani. Yaani wewe baada ya kukombolewa ulihubiriwa neno, inakupasa na wewe ukashuhudie ili upate tunda la mbegu iliyopandwa ndani yako. Ukishaokoka, ukishakubali kupokea neno la Kristo ukaokoka, imepandwa mbegu na kupaliliwa, vile ambavyo unapokuwa ndani ya Kristo unakuzwa na kumwagiliwa ile mbegu ipate kukua kuleta matunda. Sasa inapotokea hakuna matunda yale yanayotakiwa, Yesu mwenyewe anasema kwamba tawi lisilozaa uliondoa, tawi linalozaa ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kama hutozaa matunda Yesu ambaye anayotaka, kumbuka siongelee matunda miti, naongelea uzao wa ndani yako, yani vile ambavyo unavyoshuhudia watu kuokoka na kuongoza watu sala ya toba ni wangapi mpaka sasa? Hayo ndiyo matunda Yesu anayosema. Mungu anapokupa kitu ndani yako, hakupi kitu kwa ajili ya kwako wewe, anakupa kitu kwa ajili ya wanaokuzunguka na wale ambao unaokutana nao kila siku. Ni unafanya nini watu hao wajue hicho kitu kimewekwa kwa ajili yao na wao wanastahili kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipokuwa makini utajikuta unapoteza majira ya kufanya kitu sahihi wakati sahihi, unaupoteza, unakuja kufanya kitu kisicho sahihi kwa wakati ambao sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tawi linalozaa ulisafisha ili lizidi kuzaa, tawi lisilozaa uliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa maana hiyo basi, usipokuwa ni mtu wa kuzaa matunda, Yesu mwenyewe atakutoa kwa sababu huna faida. Ukiwa ni mtu wa kuzaa matunda, Yesu mwenyewe atakuchukua na kukutunza katika ufalme wake. Kwa sababu gani? Unamuingizia faida. Hivi ni mfanyabiashara gani au ni mtu gani anaofanya biashara isiyokuwa na faida ndani yake? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anahitaji sisi tuliokoka Twende tukashuhudie juu ya kile tulichokipokea, ili watu wazidi kuingia kwa nani? Kwa Kristo. Ndiyo maana ya tawi linalozaa. Na sisi tukiwa ni watu wa kushuhudia, tutatunzwa na kulishwa na Kristo. Maanake nini? Ile kusema kwamba nitalisafishia ili lizidi kuzaa, maanake atawahudumia nyinyi na kuwatunza ili mzidi kufanya vile ambavyo mnavyotakiwa kufanya kwa bidii. Vile ambavyo Mungu anapokupa kitu leo kwa ajili ya watoto wake, hakupi kwa ajili ya kwako wewe. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana, shetani asije akakuingizia mfumo wa kukwambia kwamba kitu nilichokupa ni kwa ajili ya kujitengenezea mapato, kwa ajili ya kujiwekea mfumo wa wewe. Hapana. Mungu anakupa kitu kwa ajili ya kusudi aliloweka ndani yako. Kumbuka Mungu hakutunzi wewe tu kwa ajili yako kwa sababu umeokoka. Mungu anakutunza wewe na kukuweka hai kila siku kwa sababu ya kile alichoweka ndani yake. Ile kusudi Mungu ndilo analolitunza. Kwa hiyo Mungu akileta msaada kwako, haleti kwa sababu ya kwako, analeta kwa sababu ya kile alichoweka ndani yako. Sasa ikitokea wewe si mtu wa kuzaa matunda kama alivyosema Yesu, maana yake unakuwa ni upo nje ya makubaliano ya Kristo aliyoyaagiza. Kwa maana nyingine, ukisaini mkataba ukaenda kinyume na masharti, nini kinachotokea? Faini, kuvunja mkataba au kupata kifungo na adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo Mungu anavyowapenda watoto wake na kuwajali na kuwatunza, ndivyo na sisi tunatakiwa tuwapende wale ambao hawapo pamoja na sisi, wanaishi kwenye dunia wakiamini hakuna Mungu. Sasa kama sisi tukinyamaza kimya, ni nani atakayewashuhudia hawa watu? Ni nani atakayeenda na kuambia tazameni Bwana anawapenda? Ni nani atakayewaambia rudini kwa Yesu, rudini mkombolewe katika dhambi? Kwa nini? Kwa sababu vile ambavyo Mungu alivyoweka kusudi lake ndani ya mioyo yetu, aliliweka kwa sababu litumike. Tunapoliweka ndani linakuwa kama ni limekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa Mungu alichokupa si kwa ajili yako na kujiingizia mapato tu, amekupa kwa ajili ya kutimiza kusudi alilokupa hicho kitu. Kwa nini kakupa hicho kitu? Amekupa kwa sababu ya kulitimiza kusudi aliloliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Madaraka. Ukipenda unaweza ukasubscribe channel yangu ya YouTube na kwenye mitandao mingine pia ukanifollow. Mungu akubariki sana. Amen.